Kila siku ni bila shaka ni makala ya kila siku ya Jumamosi. Turejelee hii taarifa ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ruaraka wamekashifu vikali vurugu iliyotokea hapo jana katika maeneo ya Lucky Summer wakati wa uchaguzi wa UDA. Wakizungumza katika eneo hilo baada ya kuwatembelea baadhi ya wasimamizi waliojeruhiwa katika vurugu hizo, viongozi hao wakiongozwa na mgombea kiti cha mwenyekiti eneo la Ruaraka Boaz Cheluget wameomba maafisa wa usalama kuchukua hatua ya haraka na kuwatia mbaroni waliotekeleza maovu hayo, kwani wamedai ni watu wanaojulikana.
Wakaanza kunivuruta, kunipiga. Wamama wakatoka nje wakapiga nduru. So meno zangu hizi za juu are very weak, na hapa I feel a lot of pain.
The names were not reflecting. So they started violence. They wanted to know why their names are not there. But it was not a problem. So they thought I was doing something bad.
Coordinators who are very independent, who are working for the party, were attacked. They are injured and they are still in hospital. They are volunteers for the party. No one is paying for their bill, and they are in the hospital. They were attacked by people who they know, and they are there. They have not been arrested.
We are appealing to the leadership of the UDA party to come into this matter and investigate. And since these people are known, they should be arrested and taken to court.
Bila shaka mtazamaji, kwa taarifa hiyo tutie kikomo taarifa zetu za KTN leo weekend. Imekuwa fahari yangu kuwa nawe kuanzia mwendo wa saa 1 hivi. Kwa niaba ya kikosi chote kikiongozwa na Shisia Wasilwa, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva Demene.